Nafikiri tuseme ukweli tu, kama tuliwasifia wakina Aunty Ezekiel, wakina Wema Sepetu, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper na wasanii kadha wa kadha kwenye industry ya uigizaji. Msanii kama Nana Dolls ambaye pia naye mwenyewe alishapata nafasi ya kusifiwa sana katika engo ya uigizaji pamoja pia na eneo la umodo. Lakini hatimaye niko na orodha ya mastaa ambao kwa mwaka 2025 naweza nikasema kwamba hawa ndo mastaa chipukizi tena wanaopendwa katika tamthilia ambazo zinahiti, yani huku ndoa huku dunia, mambo ni ya moto. Hivi sasa nafikiri katika zile top trending series ambazo zina trendi mtaani, yani na hata mikoa mbalimbali. Nafikiri kwa hili mtakuwa mnakubaliana na mimi, ni tamthilia ya Dunia pamoja na tamthilia ya Ndoa. Nafikiri kwa wale wasiomjua mrembo ama bidada kutokea kwenye tamthilia ya Dunia ambaye ameweza kuteka hisia za watu wengi, yani ukiachana na mrembo Vaileti ambaye pia amekuwa akijaribu pia kuonyesha uwezo wake ambao nafikiri sio mara ya kwanza tunamfahamu Violet, moja kati ya mastaa ambao washafanya kazi na Kicheche, lakini kwa hivi sasa naweza nikasema kwamba Matilda ameweza kubeba uhusika mkubwa na ni moja kati ya wale best characters katika tamthilia ya Dunia. Kwa hiyo nikizungumzia machipukizi ama mastaa ambao wanapendwa lakini pia wanaonyesha uhalisia katika tamthilia hizi, basi ni mrembo Matilda ambaye pia nafikiri naweza nikasema kabisa kwamba katika top ya mastaa ambao tumeweza kuwafuatilia na tumeangalia pia comment mbalimbali za mashabiki, wamekuwa wakimkubali sana mrembo Matilda. Sasa nikienda kwa dada yangu lakini pia mrembo mwenye ushawishi na vitimbwi katika tamthilia ya Ndoa, japokuwa mwamba Pansa anajaribu kukaza kwa sababu ya kulinda heshima ya ndoa. Nafikiri kwa wale ambao wameweza kuifuatilia tamthilia ya Ndoa wanaelewa funzo linalopatikana katika tamthilia hiyo, lakini mfano ningekuwa mimi siwezi kukaza kwa mtoto Kiduchu kwa jinsi mikogo ambavyo anajaribu kuweza kuileta. Sidhani kwa mwanaume ambaye yuko halisi na amekamilika anaweza akakubaliana na kumpinga mtoto huyu Kiduchu, lakini Pansa ameweza kumkazia Kiduchu. Nafikiri moja kati ya mastaa chipukizi ambao pia na wao nawaweka kwenye orodha ya mastaa ambao wanakuja kwa kasi, lakini pia wanacheza katika uhusika mzuri na wanaendelea kuja kwa kasi. Kwa hiyo tuendelee kuwa support, lakini pia tuendelee pia kufuatilia tamthilia hizi ambazo zimeendelea kuwa katika top headline series katika mwaka 2025. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.